Jihoji kwa vitu vingi sana, hususani katika suala la biashara, wakijihoji kwamba biashara inaendaje, biashara ni nini. Na watu wengi sana wanakuwa wanafeli katika suala la biashara kwa sababu hushindwa kutambua maana ya biashara na biashara inafanya kazi kivipi. Hivyo leo nitagusia vitu baadhi ambavyo vitaweza kukuelezea ni namna gani ya wewe kuweza kuwa ndani ya biashara. Lakini pia nitakapokuwa naelezea ni lazima tuweze kujua maana kuu ya biashara. Na napozungumzia maana kuu ya biashara, maana ya biashara ni shughuli yoyote inayofanywa kwa lengo la kupata faida, iwe na vigezo, iwe na faida, pia na iwe ya halali. Hiyo ni maana ambayo inabeba maana ya biashara. Lakini kuna jambo jingine ambayo inaitwa ujasiriamali. Hivi ni kitu kingine tena pia. Tunapozungumzia suala la ujasiriamali, ujasiriamali ni mchakato wa kutambua fursa, kuzitumia na kuanzisha shughuli za kijamii na kiuchumi na taifa kwa ujumla. Ni ule mchakato wa kutambua fursa na kuzitumia, si tu kutambua na kuzitumia. Tunapozungumzia watu wengi sana huwa hushindwa kuweza kuelewa maana ya fursa, na anapokuwa anaanza kutambua maana ya fursa, lakini hajui kana kwamba fursa anatakiwa aweze kuitambua na kuifanyia kazi. Lakini watu wengi sana huenda kwenye shughuli za kijamii na kiuchumi wakisahau kana kwamba fursa huanzia kutambuliwa kwanza inapokuwa mkononi. Ikishakuwa mkononi unaendelea nayo katika mchakato mwingine. Lakini katika suala zima la biashara, biashara kama biashara huwa na kanuni zake. Na kanuni zake hizo, biashara huwa inakuwa na kanuni zifuatazo ambazo naenda kuzielezea hivi sasa. Kanuni ya kwanza, biashara yoyote unapoingia ndani ya biashara, kanuni ya kwanza ni lazima ukutane na kitu kinachoitwa kushindwa. Ni lazima unapochukua biashara ya aina yoyote ile, ni lazima ukutane na hiki kitu cha kushindwa. Na hapo ndipo kunakuwa na tatizo kubwa sana la watu, kwa sababu kanuni ya kwanza ya biashara ni kushindwa. Na kwa sababu kanuni ya kwanza ni kushindwa, watu wengi hushindwa kweli. Lakini pia kanuni ya pili ni kukatishwa tamaa. Hiyo ni kanuni ya biashara. Nifuatilie vizuri katika hizi kanuni ambazo naenda kuzieleza hapa, utatambua kitu fulani ambacho ni cha muhimu na cha maana sana ndani ya biashara. Kwa mantiki gani? Hiyo ni kanuni ya pili. Utashindwa. Ukiishinda kushindwa, utakuta kuna kukatishwa tamaa. Unaweza ukakatishwa tamaa kama wewe ni mume au mke, anaweza kukukatisha tamaa, watoto, majirani, marafiki zako, watu wa aina mbalimbali wanakukatisha tamaa. Hiyo ni biashara. Lakini pia biashara itakufanya udharaulike. Unapoianza hiyo biashara itakufanya udharaulike. Kudharaulika ujue kabisa ni chanzo cha wewe kuwa katika biashara ambayo inaleta tija. Lakini pia biashara inaweza ikasababisha kuwapoteza hata uwapendao, kwa sababu biashara inapokuwa ngumu itakufanya uweze kustiki akili yako nyingi sana kuweza kufanya hiyo biashara na kufikiria sana, na hatimaye unaweza ukajikuta unafilisika na kutumia pesa nyingi sana kuweza kuisimamisha hiyo biashara. Lakini unapokuwa unafanya hivyo, unajikuta watu wengine automatically wanaanza kuona kana kwamba kwa muda huo hauwathamini, hata kama ulikuwa unawathamini kipindi cha zamani. Hivyo unakuta tayari unaanza kuwapoteza watu wapendao. Hilo ni janga kubwa sana ambalo huwa linawakuta watu wa aina mbalimbali. Lakini pia katika biashara kuna kufadhaika kila dakika, sio kisa dakika. Hapo nimeandika kisa dakika, lakini ni kila dakika.
Kufadhaika kila dakika. Ukiangalia katika hizi kanuni tano, zote zimekaa katika kufeli, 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 kufeli. Hii ni kanuni za biashara, sijaonyesha yoyote ile, lakini angalia kanuni ambazo zinafuata sasa za biashara hizo hizo. Kanuni ya kwanza unaanza kunufaika, ambayo ni kanuni ya sita, kunufaika. Ukiangalia katika kanuni zote tano ambazo nimezielezea hapo awali, zote zina maana ya kufeli, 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 kufeli. Na unapoendelea kufeli, basi unapokuja katika kanuni ya sita unaanza kunufaika. Na unapoanza kunufaika, kanuni inayofuata ambayo ni ya saba ni kupewa mbinu za kibiashara zaidi. Unajua, unapokuwa mfanyabiashara na ukashinda majaribu yote ya biashara ambayo tumeyaona hapo awali, automatically mnufaiko utakapoanza ule wa biashara, utakutana na watu wenye biashara, utakutana na watu wenye mbinu tofauti za biashara, na utapata akili kubwa sana ya kibiashara. Hivyo kupitia majaribu na kupitia kufeli kwako katika biashara, automatically utajikuta tayari una uwezo wa kuweza kubuni biashara nyingine, kwa sababu ile ya kwanza tayari umeiweza, na ukiiweza, ukianza hata biashara nyingine utajikuta unaiweza vizuri zaidi. Lakini pia utakuta kuna kuheshimika. Hizi ni kanuni tu za kibiashara. Kuna kuheshimika pia. Kuheshimika huku kunatokana na kunufaika kwako ndani ya biashara. Lakini kuheshimika hakuwezi kukaja tu hivi hivi kama haujapitia zile kanuni tano za kwanza za biashara ambazo tayari nimekwisha zielezea. Lakini pia ndani ya biashara kuna kurudisha upendo zaidi. Ukiyashinda yale majaribu matano, ukiangalia sasa hizi tunakoelekea kwenye mnufaiko wa mambo ya matano, pia katika biashara kanuni ya tisa ya biashara ni kurudisha upendo zaidi kwa watu wa aina mbalimbali. Lakini pia kuna kanuni ya 10 na ya mwisho, kuwa na furaha kila muda. Ukiangalia kanuni ya 5 kule inakwambia kufadhaika kila muda, lakini hapa ni kuwa na furaha kila muda. Na unapokuwa na furaha kila muda, ndipo ambapo unakuwa tayari umekwisha nufaika ndani ya biashara. Hivyo nakusihi ndugu yangu ambaye leo hii umeingia katika biashara, ni lazima utambue kabisa kwamba kuna kanuni 10 muhimu za biashara, hususan katika suala la ujasiriamali. Hivyo unapozungumziwa suala la biashara ya aina yoyote ile, ni lazima utambue kana kwamba biashara huwa inakuwa na kanuni zake, na kanuni zake hizo ndizo hizi ambazo tayari nilikuwa nazielezea hapo. Lakini pia ndani ya biashara tuna vitu ambavyo biashara inahitaji. Tunapozungumzia biashara kama biashara, kuna vitu vyake inahitaji, na vitu hivyo ni lazima uvimiti. Usipovimiti hivyo vitu, automatically biashara yako haitaweza kufanikiwa kabisa. Sasa hivyo vitu ni vipi? Ni kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza, unahitaji hamasa au uhitaji. Ni lazima unapokuwa na biashara, lazima uwe na hamasa na uhitaji ule wa biashara. Unapokuwa na biashara mkononi lakini hauna hamasa ya ile biashara ulionayo mkononi, automatically utajikuta hauwezi kuifanya hiyo biashara. Hivyo unahitajika uweze kuipenda biashara yako na kuifanya kwa moyo wote, kwa sababu biashara yako ndiyo itakayo kuweza kukutoa vizuri zaidi. Lakini pia biashara yoyote ile inahitaji juhudi na inahitaji kufanya kazi siku zote. Usipokuwa na juhudi kwenye biashara na ukasema wewe ni mfanyabiashara, basi wewe si mfanyabiashara. Lakini pia biashara inahitaji ufanisi na ubunifu. Ufanisi na ubunifu. Tunapozungumzia ufanisi na ubunifu, unapopewa biashara mezani, ile biashara ni lazima uibunie mbinu tofauti tofauti ya kuweza kuiwezesha ili iweze kufanikiwa. Lakini usipoibunia mbinu tofauti tofauti hiyo biashara, utajikuta wewe mwenyewe tayari unafeli ndani ya biashara. Na kanuni ya 4, biashara inahitaji ushindani. Usichukie ushindani.
ndani ya biashara. Ushindani unapokuja wewe ndo inakupa fursa nyingine ya kuweza kubuni mbinu mbalimbali ya kuweza kuwashinda hao washindani wako. Hizo ni vitu ambavyo biashara inahitaji. Lakini katika biashara ni lazima ujue vipindi. Katika biashara lazima ujue vipindi vya biashara. Hauwezi tu ukafanya biashara pasipo kuweza kujua hiki ni kipindi gani cha biashara. Na tunapozungumzia kipindi cha biashara ni lazima ujue. Kwa mfano, tukianza na kipindi cha kwanza, tukiangalia karne ya kwanza hadi ya 15 kulikuwa na biashara ya utumwa. Karne ya kwanza hadi ya 15. Kile ilikuwa ni kipindi cha biashara ya utumwa, ya kwanza hadi 15. Kwa maana hiyo watu waliokuwa wakiingia kwenye karne walikuwa wakiingia katika biashara ya utumwa walikuwa wanapata manufaiko mkubwa sana kuanzia karne ya kwanza hadi karne ya 15. Na ukiangalia katika karne ya 15 ile ndipo abolition of slave trade ilipoanzia, kukomeshwa kwa biashara ya utumwa. Lakini pia ukija katika karne, kipindi kingine ambacho ni karne ya 16 mpaka 19 yalikuwa ni mapinduzi ya viwanda. Mapinduzi ya viwanda yalikuwa ni karne ile ya kipindi hicho. Watu walistiki katika mapinduzi ya viwanda. Katika kipindi hiki mtu alikuwa akijihusisha katika utumwa, alikuwa anaonekana ni mtu aliyepitwa na wakati na alikuwa na uwezo hata wa kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu kipindi cha biashara ya utumwa kimekwisha. Hivyo saizi ni kipindi cha kuweza kunufaika kiviwanda. Lakini pia katika karne ya 19 hadi 20 ilikuwa ni kipindi cha masoko na kusambaa kwa viwanda, kutoka sehemu moja viwanda kwenda sehemu nyingine na kutafuta masoko ya bidhaa zile ambazo zilikuwa zinafanywa kwenye viwanda. Lakini hivi vipindi ninavyovizungumzia ni vipindi ambavyo vilianza toka karne ya kwanza hadi sasa tuliopo, lakini leo hii tupo karne ya 21, ambapo karne ya 21 viwanda tayari vipo, vitu kila kitu kipo, na karne hii ni karne ya biashara ya mtandao, yani network marketing. Na sizungumzi hivi kana kwamba mimi nazungumza kwa sababu ya network, hapana, ila nazungumza biashara ya mtandao ni karne ya 21 kwa sababu hata researchers wa kidunia, kwa mfano Robert Kiyosaki na Donald Trump, nafikiri hawa tunawafahamu, hususan Donald Trump ambaye anagombania kiti cha urais Marekani kupitia tiketi ya chama cha Republican. Ni mmoja ambaye ameandika vitabu vyake vingi sana kuhusiana na suala la biashara ya mtandao, na amesema kupitia kwa Robert Kiyosaki kwamba biashara ya mtandao ndiyo biashara ya karne ya 21. Hivyo ili uweze kuwa mwana karne ya 21 ni lazima ujue ni kipindi gani ambacho tupo na uchukue biashara gani. Lakini ukiangalia kulingana na sisi tunavyoishi wa Afrika, unaweza ukajikuta wenzetu wako kwenye biashara ya mtandao, sisi tunarudi kwenye mapinduzi ya viwanda. Wenzetu wako kwenye biashara ya mtandao, sisi tunarudi kwenye biashara za utumwa. Wenzetu wako, yani sisi tunakuwa nyuma step moja nyuma, yani step hata mbili nyuma, tunakuwa nyuma yao. Kwa nini tuwe nyuma yao? Ni kipindi cha utandawazi, ni kipindi ambacho tunatakiwa tuweze kufocus na kufanya vitu ambavyo vinaenda kidunia. Hivyo karne ya 21 ni biashara yake hiyo. Lakini pia katika vichwa vyetu siku zote kuna nini? Sisi ambao ni wa Afrika, nazungumzia wa Afrika kwa sababu tumekuwa nyuma sana siku zote, tumekuwa nyuma sana. Tuna wenzetu wanazungumzia biashara za mtandao, sisi tunazungumzia masuala ya viwanda ambayo wenyewe walipitiaga karne ya 16 huko. Lakini pia kumejaa fikra potofu ambazo zinatufanya tuendelee kubaki nyuma ya wenzetu, wapo mbele, sisi tunafuata nyuma. Kama nilivyozungumza hapo awali, siku zote wenzetu wanapokuwa mbele, sisi tunafuata nyuma. Wanapoleta idea nyingine iliyo nzuri ndani ya vichwa vyetu, sisi tunaleta na sisi idea zetu. Ni kwa mfano, unakuta sasa hivi tunasema biashara ya mtandao ni karne ya 21.
Watu wameishika biashara ya mtandao walio wenzetu huko na wanaifanya vizuri sana, lakini sisi huku kwa sababu bado sijajua tuna ugonjwa gani katika akili zetu, tunaanza kuizungumzia biashara ya mtandao kama biashara ya labda ya Freemason au biashara ya kimashetani, kama ilivyokuwa tu awali kwamba wenzetu walikuwa wanagundua viwanda, sisi tunasema da, wamegundua mimashine ambayo hata inafanya kazi yenyewe. Wale jamani wachawi sana. Yaani hizi fikra hazikuanza leo. Ukisoma historia wenzetu wana develop kwa viwanda, sisi tunasema ni wachawi wenzetu. Wakati huo sisi ni wachawi na tunaendelea kujiroga wenyewe. Wenzetu wamehama katika fikra za viwanda, wanafikiria ni jinsi gani viwanda vyao vizalishe na ni jinsi gani zile bidhaa zinazozalishwa na viwanda vyao ziende sokoni. Sisi leo hii zile mbinu wanazozitumia wao ili bidhaa zao ziende sokoni, mbinu zile sisi tunaziita kana kwamba ni mbinu potofu. Kipindi kile tuliita viwanda ni mbinu potofu, lakini leo hii tuna adapti viwanda kutoka kwao na tunasema ni mbinu safi. Natamani sana mababu zetu wangekuwepo leo hii tunapochukua vile viwanda na kuvileta katika nchi zetu na kuzifanya kana kwamba si fikra potofu zaidi, na ningependa sana waone na ningependa zaidi tena zaidi hata sisi vizazi vyetu vitakapokuwa vina adapt biashara ya mtandao kwa nguvu yote, waje kuona siku moja kana kwamba wazee wetu waligoma na kusema hii biashara haifai kamwe, lakini ni biashara ambayo ndiyo karne ya 21. Lakini pia nini tunachohitajika kukifanya sisi kama Waafrika? Unajua, unapochukua hii fursa usiku huu wa leo, hii fursa si wengi sana ambao wanaweza wakaipata. Hivyo unapokuwa unaipata hii fursa jioni hii ya leo, ni lazima ubadilike katika fikra yako. Kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa kubadilika, mtu ambaye unanisikiliza na kuona leo hii, cha kwanza unatakiwa ubadili mtazamo. Badili mtazamo, waza chanya, ichukue fursa na fanya kazi kwa ajili ya hiyo fursa. Ukifanya hivyo kwa kubadili mtazamo siku zote utafanikiwa. Chukua fursa na ifanyie kazi. Lakini ukiwa na negativity, ukiwa na mawazo hasi siku zote, hauwezi ukafanikiwa. Lakini pia nini cha kufanya? Kutenda zaidi kuliko maneno. Waafrika wengi hususan wa Tanzania tumekuwa wana maneno mengi sana, tunanena sana, lakini hakuna vitendo ambavyo tunavitenda. Mtu anaweza akajenga hata ghorofa kwa maneno, lakini ukimwambia jenga basi hilo ghorofa, anashindwa kulijenga. Hivyo tuwe watu wa vitendo zaidi. Unapopewa fursa, ichukue fursa hiyo na kuifanya hii fursa na kuitenda vizuri kama ambavyo yenyewe inavyohitaji. Lakini pia unachotakiwa kukifanya kingine ni kuwa makini kwa kila jambo, sio sherehe tu. Naposema kuwa makini kwa kila jambo sio sherehe tu, namaanisha watu ukiwaita katika semina kwa mfano kama hizi, watu hujifanya wako busy sana. Unaweza ukashangaa umealika watu 100 lakini wakaja watu wadogo, watu wachache sana. Na watu wachache hao waliohudhuria wasiwe makini kwa kile ambacho wanakisikia, kinaelezewa ndani ya simu zao. Bali unaweza ukashangaa mtu amewasha tu simu yake hapo, basi anamridhisha mtu fulani, amewasha hapo, anaendelea na mambo yake mengine. Lakini kumbe kinachoelezewa ndani ya simu yake ambayo au iPad yake au anaangalia katika kompyuta yake ni kitu cha muhimu sana ambacho ataweza kukichukua leo hii kikamsaidia katika kizazi chake cha sasa na cha baadaye. Lakini mtu ukimwambia suala la sherehe atakuwa anatafakari kila siku, na ikiwezekana mtu mwingine anaweza akaweka hata alarm kwenye simu yake, hata kwenye saa yake kwamba tarehe fulani kuna sherehe sehemu fulani. Hivyo atahitajika tu aende, kwa sababu pale anaenda kula chakula ambacho kinaenda chooni siku hiyo hiyo, lakini chakula ambacho kitamlisha yeye na watu wake wote hakithamini. Hivyo tuweze kuwa makini katika kila jambo. Lakini pia ndani ya biashara ya mtandao Kuchukua na kufanya fursa iliyo na tija mbele na sasa na inayoendana na wakati. Ni lazima uchukue fursa. Tunaposema kuchukua fursa, fursa ziko nyingi sana duniani. Unapoziangalia hizo fursa, zitafiti. Ukisha zitafiti, tutaona hapo mbele slide inayofuata nitawezaje kuweza kuchukua fursa, kwa sababu naamini wote mnanisikiliza na hamuendelei na shughuli zenu kama hapo awali nilivyosema, na nawapongeza sana kuweza kuhudhuria hii jioni ya leo. Biashara ya mtandao kama nilivyozungumza hapo awali. Biashara ya mtandao lazima ufanye uchaguzi ulio makini katika kufuata yafuatayo. Nimezungumzia biashara ya mtandao hapo awali na kutoa sababu kana kwamba ni biashara ya karne ya 21. Lakini kwa wakati huu tuna makampuni mengi sana ambayo yanajihusisha na biashara ya mtandao. Unaweza kuwa unajiuliza, sasa ni biashara gani au ni kampuni gani ambayo naweza nikajiunga ili niweze kuwa ndani na nisitetereke? Unaweza ukashangaa ulishajiungaga, labda ulishawishiwa au ulifanya nini, lakini je, inakidhi hivi vigezo? Tunapozungumzia biashara ya mtandao, wapendwa, ni biashara ambayo ni ya kitaaluma, ni biashara professional, hivyo inaendeshwa kiprofessional, haiendeshwi hivi hivi kirejareja kama ambavyo tumezoea kuendesha mambo mengine kirejareja. Biashara ya mtandao inakuhitaji kwanza, unapofanya uchaguzi, jambo la kwanza lazima ujue iko kwa ajili ya nani. Kampuni zinapoanzishwa siku zote zozote, kwa sababu makampuni ya mtandao sasa hivi yanazidi hata 500 kwa sasa duniani. Sasa kampuni inapoanzishwa huwa inaanzishwa kwa lengo lake, kwamba hii kampuni tunaanzisha, tunaenda kuanzisha, tunapeleka kwa watu fulani. Kwa mfano, kuna kampuni moja nilizungumza jana, kuna kampuni ya hisa Marekani ambayo yenyewe na yenyewe imeadapt hii biashara ya mtandao. Yenyewe kujiunga kwake imeanza nafikiri ndani ya mwezi uliopita. Kujiunga kwake ni shilingi milioni 15 kujiunga. Sasa imefocus wapi? Imefocus kwa watu fulani wenye uwezo huo. Kujiunga kuwa memba wa kampuni hiyo, kabla hapo hujaanza kuunganisha watu na wengine na wengine, ni lazima utoe milioni 15 ujiunge ndio uanze kazi. Kuna kampuni zingine ni milioni 8, kuna zingine ni milioni 3, kuna zingine ni malaki, kuna zingine ni pesa tofauti tofauti. Sasa kampuni zinapo set standards za mtu kujiungia, ni lazima zinaangalia kana kwamba sisi tuna focus watu gani, si kana kwamba kila kampuni ina focus watu ambao wanafanana. Pesa pia ni lazima uweze kuangalia pesa ya kujiungia ni kiasi gani. Unajua, ukiangalia katika mazingira yako unaishi na watu wa kiasi gani, watu wenye kipato gani, watu ambao wana uwezo kushika kitu gani, na kampuni niliyopo au kampuni ambayo nashawishiwa niweze kuwepo, watu hawa wana uwezo kuweza kuingia na wenyewe. Kama kampuni uliopo, Elizabeth aliingilia kidogo maongezi hapa, ni mute tayari. Lakini kama kampuni uliopo inasababisha haiendani na mazingira uliopo, basi hiyo sio kampuni rafiki kwako. Lakini pia lazima uangalie kitu kingine ambacho bei ya bidhaa kwa ajili ya nani. Unapoingia ndani ya kampuni ni lazima pia uangalie. Unaweza ukashangaa ukaingia ndani ya kampuni, kwa mfano kama hiyo kampuni unayozungumzia milioni 15, kununua hisa moja ni milioni 1. Sasa angalia wewe mwenyewe, kwa sababu ukiangalia katika hiyo kampuni ya milioni 15 bidhaa zake ni hisa. Na kwa sababu bidhaa zake ni hisa, unanunua hisa hizo unanunuaje? Kwa sababu maximum minimum lazima ununue hisa za milioni 1. Hiyo ni bidhaa zake kwa mara ya kwanza. Sasa utakuwa na uwezo, lakini achana na hiyo. Je, kampuni ambayo unataka uichague, bidhaa zake bei yake ni ipi? Je, ni affordable kwa watu wanaonizunguka? Ni lazima uweze kuifahamu. Lakini pia Uangalie mpango masoko. Kampuni hii inanilipaje mimi kama mgavi wake au distributor wake? Inanilipaje? Inanilipa vizuri? Au mpango masoko wake umepangwa pangwa tu alimradi? Ni lazima uweze kutambua. Lakini pia upatikanaji wa kampuni. Kampuni inapatikana wapi? Tukizungumzia Tanzania ni wapi? Tukizungumzia duniani ni wapi? Tukizungumzia Tanzania, je, ni sehemu moja au ni sehemu nyingi? Je, inaendelea kutanuka au imekufa? Ni lazima uweze kutambua hayo vitu. Lakini pia ni lazima uangalie ubora wa bidhaa. Napenda kupongeza makampuni yote ya mitandao, naweza nikasema yana ubora wake wa bidhaa. Lakini pia kampuni ilipotoka, ilipo na inakoenda. Ni lazima uweze kutafakari hivyo vitu. Je, kampuni hapa ilipotoka na inakoenda ni wapi? Na haya yote yanapatikana kwenye kampuni yenyewe. Kuna kampuni, tunapozungumzia biashara za mtandao, kuna kampuni za mitandao kweli. Tunapozungumzia mitandao, zile kampuni za mitandao za online. Kwa mfano kulitokea kampuni moja inaitwa Cashflow ambayo ilidumu kwa muda wa miezi 6 tu na kuondoka zake. Watu ambao wengine wakaliwa, wengine wakafanya nini, yani kama ikaonekana kama utapeli utapeli fulani, lakini ni aina ya biashara ya mtandao. Lakini angalia biashara unayo engage nayo. Kampuni hii ilitoka wapi? Ilipo hapa ni wapi? Na inaenda wapi? Ni lazima uweze kuangalia hivyo vitu. Je, pia itatimiza ndoto zako? Unajua kila mwanadamu, kama ambavyo nimezungumza awali, kwamba kila mwanadamu huwa anakuwa na ndoto zake. Sasa zile ndoto zako, hiyo kampuni au kampuni ambayo unataka uingie inatimiza ndoto zako. Ukiangalia unataka utembelee gari, je, kampuni inaweza ikanipa gari? Nyumba inaweza ikanipa? Au pesa ninazozihitaji inaweza ikanipa? Uhuru wa kuweza kufanya mambo yangu inaweza ikanipa hii kampuni? Ni lazima uweze kujitafakari hivyo. Lakini biashara hii inakupa fursa zifuatazo. Biashara ya mtandao. Faida ya biashara za mtandao. Faida ya kwanza ya biashara ya mtandao, unapata faida ya kuuza bidhaa kwa wateja wasio memba na kukupa faida. Unachukua bidhaa kama ambavyo nilieleza jana kwamba biashara ya mtandao inakupa fursa mbili kuu mbili. Fursa ya kwanza, una uwezo wa kufanya biashara kama biashara zingine. Na inapokuja kutofautiana na biashara zingine, biashara ya mtandao unachukua mzigo kuupeleka sokoni. Na unapoenda sokoni, biashara ya mtandao, ukakuta ule mzigo wako haujatoka, kampuni itakulipa. Lakini ukitofautisha na biashara zingine, ukiwa na mzigo ukienda sokoni, mzigo ukabuma, yani usitoke, usipate wateja, ujuage mwezi huo na wewe lazima ulale na njaa. Tofauti na biashara ya mtandao ambapo inatambua mchango wako wewe kuweza kukulipa mwisho wa mwezi ukiwa free kabisa. Na ndio maana wana philosophers wa biashara wakasema hii ni biashara ambayo ni biashara ya karne ya 21, kwa sababu imeongezewa nyama zake, imeongezewa maudamvi udamvi yake ambayo ni mazuri zaidi. Lakini pia biashara ya mtandao unafanya biashara lakini unalipwa mwisho wa mwezi, uwe umeuza au haujauza mzigo, kama nilivyoelezea hapo awali. Uhuru ndio nguzo ya biashara ya mtandao. Hakuna mwanadamu ambaye anapenda kubanwabana katika dunia hii. Basi tu tunabanwabana kwa sababu ya shida na za hapa na pale, kuchagua kitu ambacho hakina tija katika maisha yetu. Lakini ndani ya biashara ya mtandao uhuru ndio nguzo yake. Nasema uhuru ndio nguzo yake kwa sababu gani? Moja, bosi ni wewe katika biashara hii. Unapoingia ndani ya biashara ya mtandao, wewe ndio bosi ndani ya biashara ya mtandao. Lakini pia unajipangia cha kufanya, ufanye nini na uendaje ndani ya biashara ya mtandao. Lakini pia hakuna adhabu usipofanya. Hili nalo ni tatizo. Wajua uhuru ndio nguzo yako. Wengi wetu wa Afrika huwa tunashindwa, au wa Tanzania huwa tunashindwa kufanya jambo kama tusiposimamiwa. Kukiwa hakuna usimamizi, automatically mtu anashindwa kujisimamia na kufanya mambo yake vizuri.
Kwa sababu umeshaambiwa bosi ni wewe, na wengi wakisema tu bosi, mimi ni bosi, anajua bosi ni kuzunguka kwenye kiti na kukaa na kuamrisha watu. No, bosi ndo mtendaji, bosi ndo mfanyaji, bosi anatakiwa aelekeze. Maana ya bosi, hata ukienda katika masuala ya kamusi na dictionaries mbalimbali, watakwambia maana yake nini, maana ya bosi. Bosi ndio kioo, unaangaliwa na watu wako walioko chini. Wewe ndio bosi. Tunapozungumzia bosi, usiseme tu mimi bosi, ukae kwenye kiti na kujizungusha useme mimi bosi. Hapana, unajipangia kazi zako na unafanya kazi zako. Pia tunaposema hakuna adhabu, unakuta mtu hata hafanyi. Sasa adhabu yako utaiona ya maisha yote, kwa sababu si una uhuru. Sasa kama una uhuru alafu usipofanya, adhabu yake siku zote ni njaa, na njaa ni adhabu kali sana ndani ya biashara ya mtandao, ndani ya maisha yetu ya kipindi hiki. Pia ukiangalia ndani ya biashara ya mtandao unajipangia upate kiasi gani mwisho wa mwezi. Hakuna ajira ambayo wewe unaweza ukajipangia upate kiasi gani. Juhudi yako ndani ya biashara ya mtandao ndio ambayo itakupa upate nini mwisho wa mwezi, unufaike na nini. Kwa mfano, unaweza ukajipangia mwezi huu nataka nipate milioni 2 ndani ya biashara ya mtandao. Utaangalia nitapataje milioni 2? Ah, kikombe njia ni hii na hii na hii na hii na hii. Unazipita tu hizo njia, milioni 2 yako inakuja. Mwezi huu nataka nipate milioni 100, nifanyeje? Nifanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na unaipata hiyo milioni 100. Lakini hauwezi ukasema upo ndani ya ajira, kwa mfano uko chini ya mtu, kwamba mwezi huu nataka nipate mshahara fulani, utakuwa unajidanganya. Hata ulale kazini, hata ufanye masaa 24, nakwambia mshahara wako kama ni 200,000 utabaki kuwa 200,000 pale pale. Utakachopewa cha nyongeza, hongera mfanyakazi bora, na kupewa t-shirt na kofia, alafu na kile cheti kwamba hongera mfanyakazi bora, lakini pesa yako itabaki kuwa pale pale. Na ndio maana tunazungumzia hii ni biashara ya karne ya 21. Haiwezi ika affect kama ni mwajiriwa, haiwezi ika affect kama una shughuli zako zingine, kwa sababu ni biashara inayokupa uhuru, na uhuru ndio nguzo ya biashara ya mtandao. Lakini pia kama ambavyo nimeweza kueleza hapo awali, nayezungumza mimi pia ni mwanamtandao wa BF Suma, na wewe pia una uwezo wa kuwa mwanamtandao wa BF Suma kwa pesa ndogo tu ya shilingi 40,000 au dola 20. Hivyo basi naweza ningesema hadi hapo, kama nilivyoeleza awali, mawasiliano yangu hayo, na presenter wenu leo nilikuwa Mr. Imani Moses, na namba zangu za simu ziko hapo kama utaweza kuwa na swali lolote lile, na unaweza ukawa ukataka maelezo ya aina yoyote ile. Lakini kwa kipindi hiki niweze kukaribisha kama kutakuwa na aina yoyote ile ya swali au nyongeza. Karibuni, laini ziko oni kwa wale ambao watahitaji kuweza kuchangia kitu cha aina yoyote ile, kuuliza swali, unaweza ukaulizwa na ukapewa majibu hapa hapa. Karibuni, asanteni. Ya Gilbert,
Hello?
ya nakusikia.
Naam,
Ya karibu.
mimi na swali moja
Ndiyo,
na labda kuelewa kwenye upande wa bidhaa ambazo mnazo.
ndiyo. Okay.
Yeah.
Kama nilivyo, okay, nimekusikia Gilbert na kujibu kama ifuatavyo. Kama nilivyoeleza awali kwamba mimi ni mwanamtandao wa BF Suma. BF Suma inazalisha bidhaa ambazo ni supplements au virutubisho lishe. Hivyo virutubisho lishe ambavyo vinazalishwa na BF Suma ni kwa ajili ya magonjwa mbalimbali ya mwili wa mwanadamu. Na magonjwa hayo ya mwili wa mwanadamu ambayo nayazungumzia, kwa mfano kisukari, presha, vidonda vya tumbo, magonjwa ya ngozi. Kwa maana hiyo kampuni ya BF Suma ukiangalia haraka haraka inazalisha sabuni, inazalisha dawa za meno, inazalisha kahawa, inazalisha mtu kama amefunga choo, aina kede kede za virutubisho vinapatikana ndani ya BF Suma ambavyo vina bei rahisi, na hivyo virutubisho pia Vinatibu kwa haraka sana. Mwenye swali nyingine? Mwenye swali? Okay, Eriki. Eriki, karibu kwa mchango.
Ya labda kwa kuongezea.
Ndio.
Okay, unanisikia?
Ya, tunakusikia.
Labda kwa kuongezea wa virutubisho, inatengeneza virutubisho vilivyogawanyika kulingana na mwili wa binadamu. Grupu la kwanza ni grupu la mifupa, wale wenye matatizo ya mifupa, wenye shida ya kuvunjika mifupa, wenye shida yoyote inayohusiana na mifupa, basi suluhisho linapatikana BF Suma. Lakini pia kwa watu wenye inatengeneza virutubisho vinavyohusiana na mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo yeyote mwenye shida ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, BF Suma itakusaidia. Lakini pia BF Suma inatengeneza virutubisho ambavyo vipo katika mfumo wa kuongeza kinga za mwili, yani immuno booster. Lakini pia kuna anti-aging kwa wale wanaopenda kuonekana vijana, pia muonekano wa ngozi uwe mzuri, pia BF Suma inatengeneza. Lakini pia kwa wale watu ambao wanahitaji ku maintain miili yao, kuslim, pia tuna weight management product kwa ajili ya kampuni ya BF Suma. Lakini kundi jingine ambalo naweza nikasema ni personal care, ambalo kila siku tunatumia hivi vitu kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Kuna vitu vizuri sana kwa kina dada, na pia kuna sabuni ambayo kila binadamu anayeoga lazima atumie sabuni. Kwa hiyo hizo ndio product ambazo BF Suma inatengeneza kwa ufupi. Asante.
Asante sana Mr. Eriki kwa uchambuzi zaidi. Naamini Mr. Gisbeth umeweza kutuelewa zaidi. Rehema, karibu. Rehema.
Asante. Mimi nilikuwa nakusikia.
Ndio.
Nilikuwa naulizia kwa mfano mtu mwenye kisukari.
Ndio.
Na sehemu nilisoma kuhusu majani ya chai, yale yanamsaidiaje?
Una katika katika, rudia tena swali. Rehema.
Nasema hivi, kwa mfano kuna mtu nakusikia, nasema hivi.
Ya, hapo nasikia.
Hello.
Ya, na tunaendelea, endelea.
Nasema mfano mtu ana kisukari, alafu anatakiwa anywe chai. Kuna majani fulani hivi, majani ya chai yanaitwaje yale na yanasaidia nini mwilini?
Ndio. Aha, yanaitwa Okay, asante asante.
Ni hilo tu.
Eriki, nimekuona umeingia online.
Okay, hayo majani ya nimeingia, hayo majani yanaitwa Google Blocker. Google Blocker Tea. Yale yanasaidia kuimarisha kongosho ili iweze kutoa insulin vizuri, lakini pia kumfanya mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari kutopendelea sukari, kwa sababu ile pale yale majani unapoyatumia hautakiwi kutumia sukari, bali unaweka tu maji ya moto, alafu unaweka majani yako ya chai na yatakuwa ni mazuri zaidi kwa mtu mwenye kisukari. Asante.
Nashukuru sana Mr. Eriki.
Sawa.
Nafikiri hapo Rehema umeweza kutuelewa. Kuna mtu mwingine pia? Mtu mwingine ambaye labda anaweza kawa na mchango? Josephine. Okay, Gisbert. Gisbert, na kuona
Ya, nina swali jingine ni kwamba naam.
Ndio. Ndio, endelea.
Hello?
Endelea, tunakusikia.
Na swali jingine kwamba labda yawezekana mimi na ndio nataka kujoin, ndio?
Ndio.
Swali la kwanza ni kwamba labda nitampateje mteja wangu kwanza, alafu kitu kingine yawezekana mimi nashindwa kuongea. Nimesema hivi,
Ndio.
labda nataka kujoin.
Ndio.
No? Ndio.
Ya, tunakusikia.
Kama nataka kujoin, je, nitampateje mteja wangu?
Utampataje?
Labda nataka kujoin, nitampateje mteja wangu kwanza ambaye nitakuwa atumie mteja.
Aha. Okay.
Nimekupata vizuri Gisbert. Unapokuwa unataka kujoin ndani ya kampuni ya BF Suma na kufanya
Ndio, lakini
Gisbert unakatika katika. Okay, nafikiri swali lako litakuwa limeeleweka. Na kuona Jembe Ulaya unataka ulijibu hilo swali.
Nakusikia.
Okay, endelea he. Gisbert, nafikiri lilisikika swali lako vizuri. Jembe Ulaya ulikuwa unataka ulijibu hilo swali.
Naam.
Ya, tunataka tulijibu swali lako vizuri. Jembe Ulaya, karibu.
Ya, asante sana presenter wetu kwa presentation nzuri sana. Nasikika vizuri eh?
Ya, unasikika vizuri.
Hello?
Ya, unasikika, endelea tu.
Ah, okay. Kwanza niwapongeze wote walioweza kuhudhuria presentation ya leo, na pili niwapongeze wote ambao walijiunga na BF Suma. Sababu BF Suma ni mpango mzima. BF Suma ina product ambazo zina quality, zina ubaishaji na hata compensation plan yake iko vizuri. Na pili, ningependa nimjibu mjumbe ambaye alitoka anauliza kwamba atawapata wapi wateja wake wa kuwauzia hizo product. Moja kabisa, ukishajiunga katika mtandao wa BF Suma utaendelea kufundishwa hata jinsi ya kuwapata au wateja. Na vile vile kama ulivyoelezwa kwamba kuna virutubisho lishe ndani ya BF Suma, na virutubisho lishe hivyo kila mtu atahitaji kutumia, kwa sababu kwanza lazima ujue kwamba BF Suma kama BF Suma, na lengo la kwanza ni kufanya wewe mwenyewe uwe na afya bora. Uwe na afya bora, kila mtu anahitaji kuwa na afya bora. Kwa hiyo mteja ni kila mtu ambaye unayemuona mbele yako, huyo ni mteja wa BF Suma. Kinachotakiwa ni kuongea naye, kuangalia ana matatizo gani, unaona, na bidhaa ipi ambayo itakayomfaa ya BF Suma. Ukiangalia kama ni mtu wa pressure, kuna bidhaa za pressure, huyo tayari atakuwa ni mteja wako, unaona. Kwa hiyo swala hilo ni kwamba kuna mafundisho yake, nadhani mheshimiwa hapa aliye present anaweza akaandaa siku somo zuri kabisa la kutuelekeza jinsi gani ya kuwapata wateja, lakini kwa kifupi tujue kwamba kila ambaye mtu yuko mbele yako anahitaji awe na afya nzuri, huyo yote ni mteja wako. Asante sana.
Asante sana Jembe Ulaya. Nafikiri Gisbert umeweza kumpata vizuri Jembe Ulaya eh? Gisbert, na kuona huko online, nafikiri umeshapata vizuri maelezo ya Jembe Ulaya.
Nimemuelewa.
Nashukuru sana. Kuna mwenye swali mwingine au nyongeza kabla hatujahitimisha yetu?
Ndio, nimemwelewa vizuri.
Ya Gisbert. Okay, asante. Kuna mwenye swali nyingine, Josephine Mombuli? Okay, nashukuru. Basi nipende kuweza kuwashukuru wote. Elizabeth Makelemo. Elizabeth Makelemo. Okay. Nipende kuwashukuru watu wote ambao tumeweza kuhudhuria hii semina. Semina zetu zitaendelea hivi kama tulivyo nazo, tutaendelea kama kesho pia tutaendelea nazo. Hivyo na kusii uweze kualika wageni wengi zaidi ambao wataweza kuweza kuhudhuria hii semina ya kwanza ambayo itakuwa inahusiana na masuala ya biashara kwa ujumla. Unapokuwa unaalika wageni zaidi ndivyo ambavyo na wewe unazidi kunufaika zaidi. Hivyo mimi nakusii utakapokuwa unapata kodi hii ya mkutano wa jioni kama hivi, isambaze kwa ndugu zako na kwa marafiki zako wote ili waweze kuweza kuipata hii fursa. Kwa kufanya hivyo utakuwa unajiongezea timu yako kubwa na utakuwa unaendelea kufanya kazi iliyo bora zaidi. Pale penye swali tutakuwa tunaulizana. Usiogope, sisi wote ni ndugu na sisi wote tunahitaji tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Basi nawashukuruni na muwe na usiku mwema na wenye baraka. Asanteni.